J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi 3.
Hii ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, lakini pia ndani ya J&R Mtita TV tuna J&R Mtita Unisex Saluni ambayo tunakupatia huduma mbalimbali. Na leo tupo katika tawi la J&R Mtita Unisex Saluni Buguruni. Kama unavyojua J&R Mtita Unisex Saloon tuna saluni sehemu mbalimbali ikiwemo Kibada, Kigamboni Kibada, Kigamboni Shangwe, Kigamboni Maliasili, Buguruni, Temeke na kwa Azizi Ali. Leo tupo Buguruni, tupo na meneja ambaye yeye atatuambia huduma gani ambazo zinapatikana katika tawi hili na mambo mengi kuhusu saluni hii. Habari?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sefu Yusufu, nafanya kazi J&R Mtita Company Limited maeneo ya Buguruni Rozana, opposite Rozana na Malapa katikati makaburini.
Sawa. Sefu, katika tawi lenu hili la Buguruni mnatoa huduma gani?
Huduma zinazopatikana hapa huduma mbalimbali kama kuanzia kunyoa na manikiwa, pedikiwa, facial na huduma nyingineyo nyingi kama kuweka braki, wevi na vitu vingine kama kulipea dread au rasta. Ya, zinapatikana.
Sawa. Huduma hizi ambazo mnatoa nyingi kama hivyo, ni kwa kiwango gani au zina ubora gani au tofauti na saluni zingine?
Kwa kiwango cha hali ya juu na bei zetu zipo cheap kabisa. Yaani mtu yoyote ana uwezo wa kuja saluni kwetu na akafanya huduma akapendeza kabisa, mwenye kipato cha juu, mwenye kipato cha kati na wa chini kabisa, anakuja kwenye ofisi zetu ananyoa na huduma nyingine anafanya na anapendeza kabisa.
Katika upande labda wa wafanyakazi au vinyozi, ili awe kinyozi hapa J&R Mtita TV Unisex anatakiwa kuzingatiwa katika viwango gani?
Uzingatiaji wa viwango vyetu, kwanza awe na ujuzi wa kunyoa isipungue ndani ya mwaka mmoja au mwaka na nusu. Awe anajua kunyoa vizuri, umeona, awe anajua kutumia vitu vyote ambavyo vinahitajika kwenye saluni kubwa kama hii. Wanajua wenyewe vinyozi, na maana nikiongea vitu vikubwa ambavyo vinahitajika kama vile labda kutumia magic, umeona bwana, kutumia kiwembe, kumnyoa mtu na wembe, yani na kila kitu kinachotumika kwa kinyozi awe ameimprove.
Sawa, umesema bei zenu ni nafuu tofautisha na sehemu nyingine, labda bei zenu zikoje?
Bei zetu sisi yani upande wa kunyoa tunaanzia na kiwango kabisa yani cha kawaida ambacho hata mtaani huwa wanatumia kuzinyoa ni shilingi 2000 tu kunyoa. Kunyoa 2000 na ukishamaliza hapo unaoshwa safi, pigwa mafuta kichwani na spray kwa 2000 yako hiyo hiyo. Kwa hiyo unatoka yani ukiwa ni clear safi kabisa. Sio unaondoka na manywele unaanza kupita kujikunguta na nini, hapana.
Sawa, hiyo bei ni kwa watu wote au watoto inakuwa ni tofauti?
Hiyo ni kwa watu wote tuseme. Yani kwa watoto ni shilingi 1000, kwa mtu mzima 2000, watoto 1000.
Na mmesema mna huduma nyingine ikiwemo facial, ikiwemo scrub, tofauti hizo bei zake zikoje au ni kwa hiyo hiyo 2000?
Kwa facial huko na maana tuna facial, kuna facial za aina mbili tunaweza tukasema. Umeona bwana, kuna facial ya kawaida ambayo ni ya mvuke na kuna facial ambayo mtu labda kama ana vipele kwenye uso, kwa hiyo anahitaji, kuna facial fulani inaitwa facial ya chumvi au liwa. Kuna mpaka ile ni kwa shilingi 12,000 na kuna facial nyingine kwa shilingi 10,000. Unafanyiwa facial na unatoka safi kabisa.
Katika upande wa scrub nimesikia kwamba mnatoa mpaka mtu anafanyiwa scrub mpaka kwa 3000, ni kweli?
Yeah, mpaka kwa 3000 scrub ipo, unafanyiwa scrub na unatoka vizuri kabisa wala ulipuliwi.
Faida ya scrub ni ipi kwa mtu ambaye asiyefahamu?
Faida ya scrub naweza tukasema faida ya scrub ni nyingi, lakini naweza nikazitaja kwa ufupi au chache. Kuna faida, mwingine anahitaji scrub kwa sababu ya uso una vumbi, kutoa uchafu tu, na mwingine anahitaji scrub kama dawa. Na maana nikizungumza scrub kama dawa zipo, mtu mwingine anawezekana akawa na mafuta mengi kwenye uso, na mwingine anaweza akawa na vipele, anavihitaji vile vipele havitaki kuviona tena usoni. Kwa hiyo ndo ipo scrub za aina hizo. Ipo ya kutoa vipele kabisa, ipo scrub ambayo ya kutoa uchafu na kupunguza mafuta kabisa.
Watu wengi wanaogopa muonekano wa saluni yenu. Unahisi ni kwa sababu mmeitengeneza katika mazingira ambayo ni mazuri au ni nyie viongozi, nyie vinyozi?
Sisi watu kweli ni wengi wanaweza akapita mtu sometime anaweza akawa anapita kila siku, siku akatokea akaingia, akafika hapa akaanza kuuliza kwamba yani mimi nilikuwa na yani jinsi nilivyopita mazingira naona labda kunyoa itakuwa 5,000 7,000, kumbe bei ya kunyoa kawaida, lakini mbona ofisi iko vizuri na nini? Kwa sababu kwanza biashara jinsi ilivyo, biashara inahitaji kwanza umaridadi, unazifu, umeona, na wafanyakazi nao customer wawe wana kauli nzuri kwa wateja. Inawezekana ikawa bei cheap au inaweza ikawa bei juu, lakini kwa kutokana na zile huduma basi nategemea tu mtu hata kama anaweza akapita mtu akawa anaogopa hapa kwa JR Mtita Unisex Saluni, wao wasiogope, waingie waulize, na bei wanazikuta za kawaida na wanazimudu.
Utofauti katika upande wa viwango, mnatoa viwango vizuri, yani mmesema mnatoa viwango vizuri vya huduma. Nini siri ya nyie kufanya vizuri kuanzia mmeanza mpaka wakati huu?
Siri kubwa ni kujitambua wafanyakazi kama wafanyakazi, umeona, kuheshimu wateja, umeona bwana, na mengineo, yani kumheshimu mdogo mkubwa, umeona, na ofisi kuiweka safi na wewe mwenyewe kuwa smart. Ndio maana unabaki kwenye viwango vile vile vya huduma zetu, hazipungui, hazishuki, ni zinapanda kila siku ya Mungu.
Labda ushauri kwa mteja ambaye anakuangalia sasa hivi hajawahi kabisa kufika JNR Mtita Unisex Salon,
Ushauri kwa mteja si kikubwa, ni ushauri au kumkaribisha.
chochote ambacho unatamani kumwambia?
Mi kama mteja mi nawaita tu wateja wakaribie sana. Sauli yetu ni nzuri, J&R Mtita Unisex inapatikana maeneo ya Buguruni hapa. Tuko maeneo mengi, tuko maeneo ya kwa Azizi Ali pale karibu na zahanati ya Mtongani, tupo Kigamboni Mikwambe, tupo Kibada, umeona, tupo Temeke Sudani hapo kwa wakazi wa Buguruni, Ilala, Kariakoo, umeona bwana, maeneo ya karibu ya Buguruni. Sisi tunapatikana hapa J&R Mtita Unisex Saluni, maeneo ya Rozana opposite na makaburi ya Wakristo hapa katikati ya Malapa na Rozana hapo tunapatikana, utafika na unapata huduma yetu kabisa. Tunawakaribisha sana wateja.
Sawa. Baada ya hapo sasa tukihamia katika upande wa michezo na burudani. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama, unyama mwingi, Simba.
Ndio shabiki wa timu hiyo.
Shabiki wa Simba Sports Club ya.
Naamini umeangalia mechi ambazo zimetangulia, hasa ukiangalia katika pre-season ambayo mmeifanya na mazoezi ambayo mmeyafanya, lakini performance ambayo timu yako imeonyesha uwanjani katika ngao ya jamii, unahisi mwaka huu mtatoboa?
Kutoboa lazima. Kutoboa, Mungu akipenda lazima tutoboe, kwa sababu mimi bado sijaamini kama timu yetu tayari mwalimu kashapata combination yake nzuri ya kupambana. Mimi na imani timu imesajili, umeona bwana, na imetoka pre-season, umeona. Kwa hiyo na imani kabisa na wachezaji, maingizo ya wachezaji ni mengi. Kwa hiyo timu haijakaa level bado, itakaa tu sawa, mwalimu atapata first 11 na timu itakaa sawa.
Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi timu yako unaionaje yani?
Mpaka sasa hivi timu yangu jinsi ninavyoiona haipo kwenye kiwango cha juu ambacho ninachokitaka na haipo chini kabisa, ipo size fulani katikati tunaweza tukasema. Yeah.
Sawa. Ukiangalia kwa kiwango hicho ambacho unasema kwamba haipo juu haipo chini, unaona katika mashindano ya klabu bingwa Afrika, kama ambavyo mlicheza katika kipindi kilichopita, mnaamini mnaweza mkafikia level ambayo mliofikia msimu uliopita?
Level tutaifikia level kwa sababu tumesajili vizuri, na wachezaji ambao waliotumika mwaka jana asilimia kubwa pia bado wapo. Kwa hiyo kwenye mashindano ya kimataifa Simba tunachezaga vizuri sana. Yaani hilo haina doubt. Katika mashindano ya kimataifa Simba mwaka jana sisi tulicheza mpira hapa tukaambiwa si wabovu, sijui nini, sijui vitu kibao kibao watu wameongea. Lakini mwisho wa siku tulikuja tukafika robo finali, tukatolewa na Wydad kwa mikwaju ya penalty. Lakini timu yetu watu waliikatia tamaa kabisa kwamba tutofika popote. Kwa hiyo kuhusu kwenye mashindano ya kimataifa hilo mimi sina pressure nalo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.